Hello guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show, and of course you're the number one online TV show. And guys, today I have YY comedian with me. I know of late umekuwa mkiona story ya Linus imekuwa ikitrend sana sana, and YY was one of the first people ku come through akaambia watu let's support this guy asiingie pale ndani juu ya chakula. Leo nimeamua nimtafute tupige story juu nasikia ni kama ameanza kujenga na hiyo pesa. Anyway, YY ukoje?
Niko poa sana, mambo.
Poa, umeamua yani 100K unapandisha nayo mjengo.
Wamesema hivyo, wamesema in one day nimepiga koroga mpaka nikanunua matofali, nikanunua mawe, mpaka nikaamsha six courses na one day.
Na 100,000.
Na 100,000.
Hey, utani connect nao mafundi wako. It must be very cheap.
Na simiti ni thao. Na simiti ni thao moja, simiti moja sahi. Na nimemanage nayo na 100,000. Nimenunua simiti 200.
You know, watu wa Facebook mi unimalizanga sana. Anyway, YY, history yote ya Linus, hebu tuambie ilikuwaje hadi ukaamua?
Yes.
Unajua, yani mtu kutokea hapa nje una support mtu ako accused na wizi, it's not normal.
Yes. Yes. So what happened, Eve, I got to Facebook and then niliona one of the blogs ilikuwa imeandika hiyo story ya Linus. So nikisoma story nikaona ati alikuwa ameenda kuiba mafuta juu alikuwa anatry kufeed familia yake, alafu ako na mtoto ya 4 months. So one thing that connected the both of us was the fact that ako na mtoto ya 4 months na niko na mtoto ya 4 months. So nimemfeel. Mi nimeona exactly vile mu spend history ya mtoi, unajua it's not an easy thing. That is why watu wengine hutoroka mpaka, because it's not easy, both emotionally and financially. Economy iko pabaya, we are at a very bad state as a country, high cost of living. So nilimfeel. So when I saw that post, nikacomment hapo nikasema anafungwa juu ya 100K. Nikasema, ah, si tushikane watu 20, tutoe kila msee 5K, tutoe huyu jamaa. Hiyo comment ikakuwa na a lot of interaction. Kila msee akaanza kuongea hapo, yes, do something, do something, do something. So nikasema, can we get any family member ama mtu close relative, tuone vile tunaweza channel funds kwake. Tukakosa. Nikaenda mpaka nikapost kwa Facebook yangu, ni aje, hii story imenitouch sana and I think sometimes tuweke humanity mbele ya sheria. Umse kama ni ukweli alikuwa ni njaa, asiende ndani, tupewe family member mmoja ama mtu wowote anaweza tu connect tuchange. Ikakosekana. Nikarudi kwa pili nikasema kama tumekosa, in fact watu wakanipressure wakasema, no, do it yourself, do it yourself. Nikatry ku create pay bill, kumbe pay bill inataka lazima ukue kwa uende kwa agent, sijui uende Safaricom. Mimi nilikuwa Ocha at that particular time. I was in the village, I was in Homa Bay County. So nikasema nipeane number, one of my numbers, watu wachange hapo, na tukaanza kuchanga, watu wakaanza nini, so ikakuwa na mixed reaction, kwa nasema, hey, una support mwizi bana, we nini, wale wase wenye wazi changa, but si tulimfeel. Mimi nilimfeel as a person, niliingia kwa kiatu yake as in, just for once niliingia kwa kiatu ya msee. Nikaona msee sasa akienda ndani, nani atafeed mtoto wake wa 4 months? Ako na ka wife, sijui state wanaishi, unaona? So that is why nilifeel huyu msee ana deserve another chance. Maybe sasa asipoona yenyewe hii chance ilikuwa useful, arudi kwa hizo vitu. And does not mean that we agree in any level whatsoever. I do not agree with what he did, and that one I'm saying, I do not agree with what Linus did, because aliiba na aliiba mali ya mtu. Ile ni mali ya mtu, that's someone's investment. Aliweka pale, ana expect something at the end of the day, and then mzee akakuja akaiba. So I do not agree. And even the supermarket that ilimfunga, hakuna makosa yoyote walifanya. Sisi tulicome to through, not to say that ile kitu ati ya kuiba ati ni mbaya. Sisi tulicome to through ndio asikue ndani, tuone vile anazalipiwa akae nje ajisort tena. Yes.
Watu wakaanza kuchanga.
Watu wakaanza kuchanga, watu wakachanga, watu wakachanga, watu wakachanga. So watu wanachanga na update naonyesha ni aje, ndio hii screenshot na, yeah.
I think in, was it in 24 hours mko mshafika target?
3 hours.
In 3 hours only.
In 3 hours. Tulikuwa tunatafuta, so in 3 hours tulikuwa tumepiga kitu juu tulianza kitu 5 something, tukiingia 7, hiyo ni kitu tulikuwa tumefunga, unaona? So what happened is walikuwa nachanga na tuma screenshot vile kunaenda na changa kuna, napiga na watu pia, watu wanapiga mavita pia vita pale, wewe mwizi una nini, but Yes, but that would not stop what we had already started.
Wanadhani wataka kuenda nazo.
So after that, vile hiyo kitu ikalipuka hivyo kidogo kidogo, unasikia
Ameongelea.
Mike Sonko amelipa bill, amesema hiyo nini analipa hiyo fine Uja kijana atoke. Ikakuwa ah, sawa. So wase wakaanza kufeel vibaya that huyu msee sasa ashalipiwa sana, anaenda kuwa na 100K. So anaenda kunishinda na pesa mpaka watu wamecontribute wakaanza kusikia vibaya.
Yeah, wakaanza hadi kureverse.
Wakaanza kureverse. Sasa usiku, si mimi nimekwambia nilikuwa Ocha. So mimi naamka asubuhi, nimetoka kitu 3 Ocha juu nilikuwa na come tuende kwa, in fact the reason nilitoka Ocha that morning is just story ya Linus. Mi kuna project yangu nilikuwa najenga huko. So nilitoka juu ya story ya Linus. So hiyo 3 mimi nimetoka, sisi wase wanajaribu kuinitiate my reversal nini. Na when I was able to access my phone kitu 8 something. Naona Yes, 8 something in the morning napata Safaricom imetry kunicall mara kadhaa, imetry kucall.
In the morning.
So kuna zile text za "We try to call you, we are unable to reach you over this reversal" nini. So zinaanza kuwa successful, successful, successful. Nikapiga ma screenshot nikashare. By the time nilikuwa na share zilikuwa zimeanza kushuka, nasema hapana. Hao wasee wataanza kunilaumu juu ya hido. So nikasema sitawallow waende ku reverse hata kama ni zao. It's not theirs at this particular moment because walikuwa shazitoa na ni jina yangu inaenda kuba. Nikatoa hizo fund zote kwa hiyo simu nikazichannel kwingine na nikamwambia ni aje sasa mkireverse, wale walisha reverse, congrats, but hamutatoboa. And that is how we managed.
Okay, by the time pesa ilikuwa inaingia nilikuwa nimeona ilikuwa imefika kama 121,000 and some shillings.
Yes.
But by morning watu walikuwa wamereverse hadi 109,000.
Yes. Na nikawambia stop sending. Nikamwambia stop sending guys. Tukipata namba yake tuwapea namba muendelee cause tushafika target, just stop sending, cause hata watu wakiendelea kutuma kuna wale wameinitiate reversals na ukikuja wapate account iko empty, ai reverse ndio. But ikikuja ipate hata msee mwenye ametuma leo ita reverse juu imepata do ndani, ita reverse hata kwa wenye walituma jana, but just as long as kuna kitu kadogo kwa account. So I told them to just stop sending, tumefika target. Then I came to Nairobi, nikapatana na Linus kwa jela, ilikuwa bado hajatoka.
Alikuwa wapi? Industry.
Alikuwa industrial area, yes. Nini zake hazikuwa zimefika. Release form zake from Milimani Court. So tukapatana naye but bado alikuwa bado amepiga stripes. Ilikuwa hatuwezi fanya kitu, siwezi mpea do, siwezi fanya anything, but I just advised him, nikaongea naye because nilimuona na nikajua there's a lot that enyewe we can't even say on camera, but he needs much help way beyond finances. Unaona, ana need help, ana need counseling, ana need just a lot. So tukatoka, Sonko akakuja akamtoa saa 8. So si ni hiyo siku peke yake imeshinda. Hiyo siku watu wakaanza kunipiga vita sasa. Pesa iko wapi? Mbona hujapea? In fact, nikasema, in fact kuna nilikuwa na Butita. Nikamwambia Butita ni aje? Kuna project nilikuwa nafanya huko home na hii project nikipost huko mbele watasema ni do. So wacha nipost hii project saa hii. Ndio msee mwenye ako na akili yake anaona yenyewe in 6 hours huwezi kuwa umejenga nyumba ikafika hapa. Nikaweka. Hey, tena hiyo sasa. So this is what you are planning. Wase hawajai jenga, wanafikirianga kujenga ni unaweza amka, unaamkanga tu unajenga tu, ni kama kuchora. So this is what you have been planning. Umekula pesa sasa ndio hiyo unajenga nayo. Waliniambia vitu vingi sana. But you know that cannot stop me from being myself. So nilisema kuna mahali nilifika mpaka nikasema sometimes it becomes very difficult to help people because those that try to help ndio wanajipatanga wamelaumiwa. Unaona, mimi nilipigwa vita mob sana, but tulipersevere kwa nimezoea. Wale wajinga unamenyana nao. Kuna mwenye anakuja hapa anasema anataka you account for hiyo do ilienda wapi, vile walichanga. Nikamwambia ni aje?
Na maybe hakutuma.
Hata si maybe hawakutuma, kuna maybe hapo. Nikamwambia ni aje? So saa hii msee wote mwenye ana nini atataka accountability lazima kuwe alitoa kitu, ndio kuwa unaongelea pesa ya lazima ukuwe na shares. So tuma screenshot yako and then tunakuelezea mahali tumefika.
Tunakueleza.
Hatumi, hatumi. Watu wanamwambia we are waiting for screenshots, hawatumi. So in fact every person mwenye alikuwa ananipea stress ilikuwa msee mwenye hajatuma do. Any person mwenye alikuwa ananipea stress alikuwa mwenye hajatuma do, hata ongeangi.
Watu wa utuma hata waongeangi.
Hata even if you look at the reversals, watu thao hawaku reverse. So ilifika point nikaambia mtu mwingine hapo, jamaa mwingine hapo akanipasha ati sasa hizi pesa, yani wewe you are an opportunist, sijui hizi pesa. Nikamwambia first of all, kwa hiyo do yote, me and my friends tulitoa 60,000. Nikamwambia by the way, kama tumesema ati ni watu waonge na share zao, niko na more shares personally as a, si mimi ndo nilikuwa naona hizo transaction. Personally I contributed the highest kwa kila msee, alafu sasa ongeza na pesa zangu, I contributed personally the highest. So nikamwambia by the way, kwa hii do yote niko na shares mob sana kuliko nyinyi wote, so hata mimi ndo nafaa nikuwe na say, na hata nikaamua sasa nitoe yangu basi niache na hizo zingine, unaona? And we have a very wrong mentality as Kenyans. Tuko na Tuko
So alikuwa na reverse hadi 10 bob.
10 bob, yes. Na watu wako na roho mbaya. Ukitaka kujua watu wako na roho mbaya, these guys were willing to help Linus just as long as Linus asiwashinde. Kama wanaweza kulipia, wanaweza jaribu vile utoke jela, utoke bure. But ati Mike Sonko amekulipia, so ukatoka, upewe job na shopping tena upewe so ingine. We ni nani? We Linus, we ni nani? Kwani sisi hatuwezi iba? Sasa ndo nakumbuka sasa ni mwizi hata nini, unaona? So Wakenya tuko na roho mbaya, and hiyo roho mbaya imetu affect sana as a country. Imetu affect sana because things that start small zi spread mpaka na hivyo ndo hiyo roho mbaya ndio mpaka serikali, mpaka wapi, watu wakipata funds wana ni hizo roho mbaya tu tuko nazo. And there's a lot of bile and I don't even understand why, but I understand economy pia iko pabaya. But I'm glad we managed to talk to Linus, cause pia ni kama kuna alikuwa anapenda hii kitu pia. So vile tulifika, I went now the next day kupea Linus do yake. Tena wakalalamika sana ati mbona na record, na wao wenyewe walisema wanataka kuona nikipeana pe. So when nilifika pale, I had to do the wisest decision because kuna Kenyans wenye walitoa mpaka 50 shillings pale, 10 bob. I would feel so bad kupea Linus hii do hivi nikijua Linus aenda kulewa na hii do yote. I would have felt so bad. Msee manze ame hustle. Ndo mtu atume 50 na maisha labda hiyo ndo amebaki nayo. And then upe msee aende akunywe. Si basi wewe ndo ungeenda uikunywe. Unge make nayo wrong decision pesa yako, unaona? So I felt that was not right. Nikasema sasa hii do, the first thing tunafanya ni ku clear debt zake, akuwe debt free.
Alikuwa na madeni.
Alikuwa na madeni, ako na rent 4 months, ako na madeni, ako na deni kwa maziwa. In fact, by the shout out to ule mama wa maziwa. Kama alikuwa na, alipea Linus maziwa mpaka ikafika karibu 5K. We need such people in the society. 5000. Na kuna jamaa wa duka pia alikuwa na deni yake, tuka make sure ako na simu juu communication na Linus was a problem. So tukambaya simu na alisema nataka kuhama. Initially I was planning that hapo tukishalipa hizo arrears za 4 months tulipie miezi zingine kama 6 akijipanga juu Sonko kitu alifanya alifanya shopping na kupewa, aliambiwa anachukulia kwa ofisi. Sonko alifikiria sana juu hata zinaweza uzwa ama mtu anaweza kuja kuiba. So alisema anachukua kidogo kidogo kwa ofisi. So rent yake haikuwa iko covered. So tukasema rent yake ilipwe instead of kulipa ahead juu alisema anataka kuhama. Hiyo place anataka kuhama, sasa hii tumelipa mpaka end month. So hiyo place anataka kwenda kuhama, I'm going to be involved 100% to make sure mimi nimeenda na nikalipia hiyo nyumba na tukalipa mpaka mbele. Hapo mali yako juu anatoka akienda kwa Sonko job ana need some money. Na and of course unajua msee anapenda hii kitu, early stages inakuanga hard kuacha tu kusema utaacha. So tuli make sure hizo funds saa hizi zi access haraka haraka afanyie vitu. So tuka make sure tukapea nini wenye walikubaliana, hata wazazi wake walikuwa hapo wakakubaliana tupee huyo caretaker wake do fare yake daily kama 300 daily for a whole month na groceries. Juu yes alifanya shopping mamchele manini, but sasa kuna vitu ndogo ndogo tena tukapea huyo caretaker do fulani zenye anapewa at least daily kama sio tatu ya food daily daily daily, unaona? And then do itabaki kama atakuwa amemaliza debt zake, do itabaki atapewa.
Okay. Na mlipata kwa historia yote hujataja bibi. Alikuwa amesema kuna bibi na mtoto wa 4 months. Mlimpata?
Tulifika akasema bibi ametoroka. Alisema bibi ati bibi alitoroka na akatoroka mpaka na vitu zake.
Alitoroka lini?
Alienda kuibia bibi tena bibi akamuibia. Alisema bibi alitoroka na vitu zake. Hata caretaker aliconfirm that bibi ilikuwa mpaka alikuwa mpaka kitanda si tuliingia ilikuwa imefunganishwa iko hapo.
Ah, it's true.
Bibi alikuwa anabeba mpaka kitanda. Bibi alikuwa anabeba mpaka kitanda ati anaenda nayo. So caretaker alimstopisha.
Yeah, maybe situation ilikuwa noma.
Maybe ilikuwa noma and I don't blame the lady. Sometimes situation unajua unaweza jiambia kama alishikwa labda mimi ndo naweza kushikwa ama labda ameulizwa maswali labda atanitaja kitu ama you know. So siwezi blame huyo bibi yake sana. What I would say is kama ako pale nje arudi kijana, ni season ya baridi inaingia bwana. Sasa Linus surely na season ya baridi inaingia. So
So far bado hawajapatana.
hawajapatana bado. Hawajapatana bado. Yes. Yes.
But wewe si tunataka kujua, like this was the one of the hardest decisions kama mtu, especially being a public figure, kutake responsibility, uweke namba yako, like kukuwa na uoga, unajua mimi kwanza watu wa Facebook.
Yes. Yes.
Hey!
The reason sikuwa na uoga ni what I do. The worst they can do is insult me. But you can insult me na nikublock, you insult me. As in it's simple. You can only insult me online. As in hata nifikia, unaweza nitukania tu huko. So at the end of the day, what is important?
Should I safeguard myself from being insulted na mse mwingine aumie? Literally. As in mimi insult yangu it can affect like physically, but there's somebody else suffering physically, like real time. So I think sometimes priority is very important. What time do you allocate where and what do you prioritize where? So niliona sometimes unaikatia emotions zako kando, wacha watu wakutukane kidogo, but uachieve. Juu hiyo project ingeanza alafu nisemee watu wamenitukana nimewacha. Hata saa hii siwezi wacha ati nikipata siku ingine watu msana saidiwa ati sasa nitajitoa juu walinitukana last time. It won't change me as a person. Unaona? Cause mimi nikiingia kwa nyumba ya Linus, hata nilimwambia great people wametoka kwa hizi makeja kama hizi. Sisi wote tumetoka nini? Mimi nimelelewa Kibera kwa nyumba ya soo tatu, unaona, kwa nyumba ya mabati, mchanga chini. So kila 5 years ago mamangu alikuwa anaishi kwa nyumba ya mabati kama hiyo ya Linus, unaona? And right now aishi hapo. And it's because everything happens at the right time. And if you put work to it and if you believe. So najiambia Linus ako na chance ingine, by the way, ya kujiredeem. Nafikiria mazee vile Wakenya walinikamia through. Sisi tulimkamia through najue what he's supposed to be. We were just showing him this is what you are supposed to be. The way Kenyans wamekamia through hivi, that is who you are supposed to be. And so if you are that kind of a person, then Kenya can be a better place. Yes.
Okay. Tuliona pia Raila alikuwa amesema huyu mtu aachiliwe with immediate effect, but bado hatujasikia kama alicontribute to yeye kutoka ndani.
Kiukweli kweli kutoka kwake ndani ni Sonko alimtoa because Sonko alilipa bill. And that one everyone knows. Sonko alilipa bill. So I don't know any other thing that transpired, maybe kama ni word of mouth ama nini, but Sonko ndiye alilipa bill. And not unless uliza Linus if there's any way any other politician alimkamia through, but as it stands right now, it is Sonko that paid the bill, because pale kutoka pia saa zingine ni sheria. Ni sheria, umeshikwa, si unafaa utoke, si ni, pesa inafaa ilipwe utoke. Sonko did that. Yes.
Okay. Tukitoka kwa story ya Linus, recently, you know YY you're one of the artists wenye wanapenda sana wakienda pale ushago wana post, ukiwa na mam pale una post. Juzi umetupostia pale ukiwa na ka food pale, avocado fulani, avocado bado naifikiria hadi saa hizi.
Maze.
Ukasema hiyo siku yani ulikosa kukula ile food bado unaifikiria, but unfortunately another blog ilichukua ika misinterpret na ukasema you gonna take an action.
They actually did not even, misinterpretation is the wrong word for it. Misinterpreting means your motive sio mbaya. Unaget? But that blog motive yao ilikuwa tu mbaya because kama mimi nimesema juzi nilikuwa naambiwa nikule hii food, yani mimi nilikuwa nimesema nimeshiba. Yani sasa naona tu kwa picha, yani fulu, itabaki story mimi na wewe. And then somebody come and says, and I caption hivi, "Not my type. YY says he dislikes the food that mamake alimpikia." So that is not a misinterpretation. That is pure malice. Na alini expose kwa bullying. Watu wanitukana sana because kuna watu wako wana post yangu. Wakaanza tu kunipasha because Kenyans are very quick to judge and throw stones. Walinirushia mamawe, wakaniambia nadharau mama yangu, and I'm like, do these guys know kama kuna mtu anapenda mama yake kwa hii Kenya? Yani sidhani kama yani vile anapenda madhangu, kuna mtu mwenye juu kweli, unaona? So I felt very bad wakicirculate picha ya mamangu for wrong reasons. And then hata hizo information ikifikia mamangu, mamangu anasikia ati huko nje ati nilidharau chakula yake, unaona? And you can't even start explaining, as in huwezi explainia mpaka muelewane ati mazee sio hivyo, watu walisema hivi. So yeye kwa mind yake, mazee nilidharau chakula yake, and ilinipaint vibaya sana kwa anybody.
Ilimfikia?
Yes, definitely ilimfikia. And any other person mwenye hanijui poa ananichukuaje? Because kuna watu wenyewe wanaonanga story yako once na hata hiyo na tena. Hata mtu akuja come out clean, hiyo siku ya come out clean hataona. Unaona, mtu aliona tu ile siku ulitukanwa, but ile siku msee alikuapologizia hakuona. So the only memory that they have of you is what they said about you. So hii life, what makes us who we are is our names. It's your name. By the way, you can be very talented, but with a bad name. You can be the best pianist in church, but with a wrong reputation, bad name, unreliability, mtu mwenye hajui kucheza atacheza hiyo siku. Una get? So jina ndio sikula nayo na nilisikia vibaya because I've tried so much to protect my name when it comes to family na nini, and wali try so bad kunitarnish and nilifeel vibaya about the same. So that's why nilisema it's good to take a legal action because a lot of most of more often than not, Wao fanya hivyo because hakunanga consequences, because at the end of the day ati, "Oh, you're supposed to be mature." Watu wananiambia, "Ah, just let it slide."
Be the bigger person.
Yeah, be the bigger person. It's high time the smaller person becomes the bigger person. Yes.
Okay. Have you initiated any form of legal action kwanza kuwafanyia, or you're still thinking about?
Yes, juu leo ni holiday na waserve kesho. Yes, kesho ni Tuesday. Yes, I'm serving them tomorrow. Yes, with a demand.
Okay. And so far, have you maybe wamekureach out, mka communicate?
Wame reach out. They have actually reached out to me and tried to apologize kwa nini yangu, but they're still apologizing wakisema well, misinterpretation, which is wrong. They did not misinterpret. They actually said something that I did not say. They lied. They should just say, "We're sorry for lying," not for misinterpreting, because misinterpreting means motive yako si mbaya, but their motive was pure, ilikuwa wrong. So that is why na wakaniambia they are consulting their team. Niliwaambia, by the way, kama mnataka kuapologize, si apologize to public, juu mlinichafua publicly. Sasa mnakuja kuapologize hapa kwa DM, but jina bado imechafuka kule nje. Wakaniambia wana consult kama watu wa Tuko. They're consulting with their team to see if they can apologize publicly. Yeah. So as they consult, I'll serve them. Yes, I'll seek legal redress. Yeah.
Okay, in our online space, I don't know why, when a public figure is subjected to insults and everything, jina imeharibiwa, always the fans wanakuanga like, "Be the bigger person."
Yes.
Sijaielewa.
Always unaambiwanga be the bigger person. And I ask them one thing. They ignore that we are human beings with emotions and we also deserve love and we deserve to be cared for and we also need empathy. And mi wasema kitu moja, msee ukipata na msee tao sahi na kutukane, utampiga. But mbona msee akikutukana Facebook, it is okay?
Exactly.
Unaona? Why is it okay? And unaambiwa wewe ndio kupigwa. So the reason why hii kitu hii trend haitaisha because msee anaweza kutukana pale yenyewe amekutukana hivi na umwambie ni aje hivi na hivi, alafu watu wakwambia hapo wewe ndio kupiga the bigger person, instead of telling this guy, "Bro, you did wrong. Umefanya wrong kuinsult Eve." Wewe ndio Eve utaambiwa wewe ndio unafanya vibaya kumjibu, instead of you are doing wrong to insult.
To insult.
So it's high time we tackle the problem, not mwenye amekosewa. So see, we handle victims, and this is the problem even with the rape cases, we focus on the victim. Oh, sijui alivaa aje, oh, sijui alifanya nini. So we always punishing the victim na tunaacha ule mse mwingine scot free. Yeah.
Okay. The last question, YY. Lately kumekuwa na history. It's between online creators and artists.
Yes.
You are an artist, umekuwa kwa game for a while now. Kuna history inakuwa yani wasanii wa Kenya hawa understand showbiz. Tukitokea pale kwa event, nimekuja hivi YY, YY ananiambia "One minute, one minute," YY anahepa. Like wewe kama artist, una understand aje history ya showbiz and the fact that a person anaweza kuwa hako willing kuonekana kwa camera maybe that particular day, maybe they're having a bad day, I don't know. Do you think ni mtu haelewi showbiz?
I'll break it down like this. Number one, everyone has their own will to choose what they want. God gave us a will to choose what we want for ourselves. And an adult knows what is good for themselves, for their soul. Mimi kama sitaki kamera, sitaki kamera. Una get? And I've seen that ikisafiri mtu akisema online, kuna jamaa fulani, I think it's Kioko. I will not sugarcoat anything, eh? Kioko said that nini showbiz ndio kitu poa, mnaepa kamera nini, yet in the real sense ana ajam juu alikuwa anataka kusaidia huyo msanii, ana jam because hajapata content.
Kenye alikuwa anataka.
Ana jam juu hajapata content. It's about content. Huyo msanii mwenye alikuwa anataka akiisha hata na kuminterview. So it's not about the artist, it's about him. And this is just like any other business. Unauza pale mkate, huwezi anza kuniambia kuleni mkate bwana, nyie hamtaki kuunga, nyie hamtaki ku... No, this is just like any other business. If I don't want it, look for somebody else to nini. On the other hand, some artists should also need to understand when time is right timings for things. Saa zingine hizi ma interview mbili tatu hivi ameniita pale, nimekataa. You never know. Let me give you a story. Si kuna tu msee mwenye unapata ni upcoming kwa interview, si ndio? Ameenda ka interview mtu, ikamjenga huyo interviewer. So unapata it was the first time alikuwa ana try kuinterview an artist, alafu interview ikago big, ikasaidia huyu interviewer. So sometimes wewe kama msanii umelalia grace Ya interviewer fulani. Sometimes ni hiyo interview yako ilikuwa labda ijenge ule online creator na uka so unapata labda hata interview yako yenye ilifanya ukai go big, ukirudi chini ujiulize, manze, kumbe bila interview kuna kitu yenye labda kuna process. Of course bado at the end of the day ungefika mahali ulifika, but labda inge slow. So wasanii wasikuwa nakataa ma interview na maroho mbaya. Unafaa unakata vi genuine, unasema ni aje, I won't do this because of this and this and this and that and this and that, but si ati hizo kwendeni huko nini, because at the end of the day we need each other. Ukipublish story yangu leo, mi nikikama upublish story yangu, inamaanisha next time ukipata na kitu yangu mbaya kama online media utatry sana kunisafisha. But nikiwa in bad books na wewe kama online media ama creator, siku utapata kitu yangu mbaya utaacha. Atupate msee amekutumia nude ya msanii na mkwangi ni good, huyu ni msee unamwitango kamera anakataa. What are you going to do? Nichapisha. But now if you have a good relationship, you create the industry. So I would like this thing ikue in harmony, ikue let's respect the artist's decision of not wanting to do it. Because pia saa zingine ama online creators wengine wana nag, by the way. Uko pale unataka ku have a good time, uko kwa club umekuja tu kujivinjari, mzee anataka kutoa kupeleka sijui kwa kona wapi, ujivinjari, uko na familia, unaona? So let's respect each other's space and vitu zita move smooth. Yeah.
Okay, thank you so much, YY.
Asante.
I really appreciate for your opportunity. Sijui sasa nikamtafute Linus.
Tafuta Linus.
Acha nitafute Linus atuambie kulikuwaje, si ndio?
Tafuta Linus upige story. Bas, yeah.
In case guys you're watching this video and you haven't subscribed to my YouTube channel, subscribe. We meet in the next video.